Tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko na Mheshimiwa Fred Matiang'i. Sasa mnasema Ruto must, Ruto must. Sisi tumesema sisi kama jamii ya Waluhya kwamba sisi tunataka tushikane. Mimi, Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Eugene tushikane kabisa, si ndio? Sasa tungoje Mheshimiwa Eugene wafungue ofisi ya chama cha DAP, alafu tuanze mkutano, si ndio? Watuwekee reggae, watuwekee hiyo one term. Hii gari ya speaker hii ni gari gani? Isonge kando, Mheshimiwa Muturi na Mheshimiwa Kitui asonge, akuje mbele kidogo. Isonge kando.
Hello. DJ, DJ kidogo, DJ kidogo, DJ kidogo. Wangapi wanasema one time? Weka kidole moja juu ya hewa. DJ niangushie. Tuone kazi. Tuone kazi. Aha. Yeah. Aha. Yeah.
Haya, haya, asante sana. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Eugene amefungua ofisi ya DAP. Sasa nyinyi ni watu wa DAP hapa? Mko ndani ya chama? Ndani ndani. Hapo mshikilie hii chama kabisa hapa, si ndio? Bas, tungependa kuanza mkutano wetu. Tungependa tafadhali wale wanapuliza vuvuzela muache kupuliza sasa, tusikie viongozi wetu. Mimi namalizia, Mheshimiwa Eugene, mimi nilikuwa nimeanza tu tukisonga mbele. Mimi namalizia nikisema kwamba sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tumeshikana. Tumesema mimi, Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Eugene tunaenda kushikana kabisa tukomboe Western Region yetu hapa. Mnajua sisi ndio tulikuwa tunatafutia William Ruto kura. Ruto vile alifika, ameenda ameuza Nzoia, ameuza Mumias, na sisi tunasema ni lazima tukomboe jamii yetu ya hapa. Mimi nawaomba nyinyi watu wa Busia, mara kwa mara mumekuwa tunapigia huyu jamaa wetu wa Mtoni kura. Mimi nataka tafadhali tuwachane na huyu jamaa wa Mtoni hapa, sasa tusimame na viongozi wetu wa hapa. Mkitaka jamii yetu iheshimike, ni lazima msimame na Eugene Natembeya na mimi, si ndio? Wangapi wanasema Ruto must go? Harambee! Mimi nakaribisha Mheshimiwa Eugene a take over the program.
Leo.
Harambee! Hapo mko one term. Mko one term. Zakayo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Sisi tumesema siku ya leo, watu wa Busia County, tuna furaha sana kwa heshima mmetupa, kutupa nafasi na kutupa ofisi ya kimataifa kama hii. DAP is the fifth largest party in Kenya. Tuko na ofisi nyingi hapa, lakini hatujawahi kuwa na ofisi maridadi kama hii. Watu wa Busia mmevunja rekodi. Mtupigie makofi jamani. Chama cha DAP, mkiniona hapa, Mkiona gavana wetu Natembeya, deputy party leader wangu, tuko tunashikana na vyama vingine 10 kuunda muungano mpya. Tunashikana na chama cha Mheshimiwa Kalonzo kinaitwa Wiper. Mnakubali tembee naye? Tunashikana na Riggy G na huyu ndugu yetu Malala na chama cha DCP. Mnakubali tutembee na hawa wanaume? Tunashikana na ndugu yetu Matiang'i, tuko na chama cha UPM. Mnakumbuka, mnakubali tutembee pamoja? Tuko na Bwana Justin Muturi na chama cha DP, Democratic Party. Mnakubali tutembee pamoja? So tuna safari ya mbali. Sisi tunataka mturuhusu tukimbie, tutarudi hapa tena. Tunawaomba majenzi, mchukue vitambulisho, mchukue kura. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Hebu nilete Bwana Kalonzo wasalimu kidogo.
Asanteni watu wa Butula, watu wa Busia, mjambo. Nipa Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Mko tayari kukomboa Kenya? Mko tayari kukataa mapepo ile mbaya? Ile mateto mbaya, naambiwa Mluhya akikataa pepo mbaya anasema riswa. Tukisema Ruto, riswa. Ruto kugawanya Waluhya, kuiba mashamba ya Waluhya. Kwa hivyo ni one term. One term. Mungu abariki. Tuko na safari ya mbali.
Ndugu Fred Matiang'i na Governor Natembeya, tafadhali.
Haya, watu wetu hamjambo. Harambee! Harambee! Waluhya mmeamua hamjaamua? Mimi nimekuwa naambia hii dunia ya kwamba sisi tumepangwa kwa muda mrefu. 2027 tunajipanga, si ndio? Kukaa kwa nyumba ya wengine akitoa mabati na mlango unanyeshewa. Ama namna gani? Wakati huu tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Hii ni ile meza ambayo mambo inapangwa, tunaenda kule direct. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja. Harambee! Watu wa Butula, sisi kama Waluhya, kazi ya watchman tumekataa, si ndio? Kazi ya waya tumekataa, si ndio? Kazi ya kuchimba makaburi tunasema nini? Tawe. Makaburi, umaskini, mapendeleo, kunyanyaswa. Sisi tuko njonjo, tukae ngangari. Vijana wetu mchukue vitambulisho, mchukue kura, si ndio? Ikifika 2027 tunaenda kufanya census, tujue tuko wangapi. Tuko pamoja? Kwa sababu programu yetu ni refu sana. Tunaenda hapa mbele, kuna mkutano, twende Ogalo, twende Bungoma, twende Chwele, twende Kiminini, Kamukuywa mpaka Kitale. Mtatuvuia radhi tuongee tu kidogo, alafu twende, lakini tutajipanga turudi hapa. Tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Matiang'i pia wasalimie kidogo.
Harambee! Harambee! Hapa ni Butula. Mumeamua hamjaamua? Mumeamua namna gani? Mumeamua namna gani? Hebu zungumza tena nisikie. Harambee! Na waomba tafadhali, nasema asante especially vijana kwa kuja kukutana na sisi. Tuko na safari ya muhimu saa hii, tunaenda mbele pale, tutaongea mambo mengine kule, lakini wakati huu sisi wote vile nimewaona hivi, mumeamua kuungana na sisi wote ili tutembee, tutafute njia ya kusaidia nchi yetu, ama namna gani? Tukomboe nchi yetu. Asante sana wananchi, tutakutana kule mbele. Asante sana, twende mbele.
Mheshimiwa Riggy G, asante.
He, he. Butula oye! Butula oye! Hapa ndio Butula. Riggy G mwenyewe amefika hapa. Mimi nimetembea Kenya, nimeenda Ukambani, wanasema one term. Nimeenda Pwani, wanasema one term. Pale Mlimani wanasema one term times 10. Pale Masaini one term. Jana tumekuwa Vihiga one term.
Kakamega one term. Hapa Butula Busia mnasemaje? Hapa mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Watu wangu wa Busia, mimi niko na neno moja. Mimi niko moja kidogo vuvuzela. Ngoja, niko na neno moja kwa watu ya Busia na watu ya Magharibi. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Wacha nione salamu ya makuzo, makuzo, makuzo. My cousins from Western Kenya, you have been misused for too long by Raila Odinga. Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Juzi aliingia kwa serikali, kulikuwa na mtoto wanu anaitwa Ababu Namwamba, akamfukuza. Hakumfukuza? Sasa nyinyi watu ya Busia, huyu Raila amepatiwa nafasi na William Ruto kuingia serikali, amefukuza Ababu. Huyu mtu mtamfuata? Hata saa hii amemwambia Kasongo, we hapana jali, hii Waluhya yote ni yangu, nitakuletea. Itawezekana? Let me tell you my cousins, Raila Odinga has misused the Mulembe Nation. William Ruto Kasongo has misused the mountain. Nyinyi mumetumika vibaya, sisi tumetumika vibaya. Wale wametumia nyinyi vibaya na sisi wameshikana. Wale ambaye tumetumiwa vibaya na sisi tushikane, tujipange. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Unajua huyu mtu Tinga anasema, Elijah Masinde alisema uongozi wa Mulembe Nation utatoka kwa Lake Victoria. Lakini hajaunga Mluhya mkono, yeye mwenyewe anajitaki. From experience, uongozi wenu wa jamii ya Mulembe itatoka kwa mlima. Kwa sababu siku kijana Wamalwa alishikana na Kibaki, alipata hakupata? Saa ile kijana Wamalwa aliaga dunia, si Kibaki alipatia Moody Awori? Na huyu Tinga alikuwa anataka hiyo kiti, Kibaki akakataa, akapatia Moody Awori. Ndio akaanza kusumbua Kibaki for the rest of his term. Mimi naomba nyinyi jamii ya Mulembe, huyu George Natembeya, huyu Cleophas Malala, huyu Eugene Wamalwa, hawa ni wanaume kamili, hawa ni wanaume kamili. Muwatume kwa meza ya kitaifa, tuunde serikali pamoja, wakuje direct vile Natembeya anasema, si ndio? Ama mnataka kupitia kwa broker? Mnataka kupitia kwa broker? Wangapi wanasema mmekataa broker, mmekataa broker, mmekataa broker? Let me tell you my brothers from Mulembe Nation, this is your time to be in government properly kupitia viongozi wenu. Huyu George Natembeya, Ruto amemwangaisha kumpeleka kotini kwa sababu anasema Waluhya waheshimike. Huyu mtoto wenu ameumizwa kwa sababu ya kusimama na Waluhya na kutafuta heshima ya jamii. Mtashikilia yeye? Mtamshikilia? Mtasimama na Eugene Wamalwa? Mtasimama na Cleophas Malala? Mumepatia sisi ruhusa tufanye kazi na hawa. Na mimi niulize finally, sisi tumekubaliana kati ya mimi Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Natembeya, Martha Karua, tutasikizana tutoe mtu mmoja apambane na Kasongo. Mimi nataka kuuliza watu ya Busia, watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisema ni Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisema ni Martha Karua mtaunga yeye mkono? Na wakisema ni Riggy G? Eh? Unajua hii Kasongo, mimi nikipata hiyo nafasi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu ya Busia, please, my brothers and sisters and my cousins, the time for the Mulembe Nation To regain your dignity behind your leaders, Eugene Wamalwa, George Natembeya and Cleophas Malala is now. Mumeamua wakuje kwa meza ya kitaifa, tukae na hawa, ama mtafuata Musalia mpeleke kwa Kasongo? Yeah? Na huyu speaker anaitwa Wetangula, si hiyo ni watu ya Kasongo? Kasongo ni muongo, si muongo? Aende asiende? Wacha nione wale wanasema Kasongo aende, Kasongo. Asanteni sana, may God bless you watu wetu.
Harambee!